Hujambo kama unajiunga nasi hivi sasa, kipindi ni Morning Trumpet. Pamekucha katika jiji la Dar es Salaam. Hakika sasa ni wasaa wa mchaka mchaka, ni mada ya siku hivi sasa. Jiji la Dar es Salaam mvua inanyesha hapa na pale, hali kadhalika Mbeya huku tukiombea pole sana kutokana na athari kubwa iliyotokea kutokana na mvua. Ndio msimu wenyewe wa mvua hizi. Kwa hivyo mamlaka ya hali ya hewa kila mara inatoa tahadhari kwamba wale walioko katika maeneo ya bondeni basi wahakikishe wanachukua hatua stahiki kutokana na majanga ambayo yanaweza kuwakuta, hasa kutokana na mvua hizi ambazo zinatabiriwa kuwa na hali ya ukubwa kwa kiasi fulani, na mara nyingine ndo kama hivyo zinaleta madhara. Hivi sasa tunaangazia siku ya walimu duniani. Kila mwaka hufanyika tarehe 5 mwezi wa 10, na hali kadhalika sisi Tanzania tunaungana na nchi nyingine duniani katika kuadhimisha siku hiyo. Siku ya jana hapa nchini walimu walikusanyika na wanafunzi katika kujadiliana basi na kutafakari walimu wana changamoto gani na hali kadhalika wanafunzi wanakumbana na changamoto gani katika kubadilishana fikra ili kuangazia wanakwenda wapi. Bado tukiendelea kuadhimisha siku hii ya walimu, siku pendwa. Mwalimu ni mtu muhimu sana. Mwalimu Nyerere alipenda mwenyewe aitwe mwalimu licha ya kwamba ni rais wa Jamhuri ya Muungano aliyekuwa kipindi hiko. Katika kuzungumzia siku hii ya mwalimu sasa, ambayo bado tunaendelea kuadhimisha, ninaye wageni wangu hapa studio. Ninaye Veronica Sarungi, mwadhiri wa Chuo Kikuu cha Aga Khan. Karibu sana.
Asante sana.
Habari za asubuhi?
Nzuri.
Pamekucha?
Tunashukuru Mungu.
Asante sana. Pamoja na mvua lakini hatimaye umeweza kufika.
Kabisa. Asanteni sana.
Asante sana. Hali kadhalika ninaye Dr. Fortidas Bakuza. Karibu sana.
Asante sana.
Naye ni mwadhiri kutoka Chuo Kikuu cha Aga Khan. Mambo yanakwendaje?
Yanakwenda vizuri kabisa.
Kwema jamani?
Kabisa kabisa.
Sawa sawa.
Yep.
Tunazungumzia siku ya mwalimu, lakini kabla hatujakwenda huko kisawasawa, nafasi ya Mwalimu Nyerere katika taaluma ya ualimu ni ipi?
Nadhani kitu cha kwanza au kitu kimojawapo ambacho naweza kusema kuhusiana na Nyerere ni kwamba Mwalimu Nyerere ni kwamba aliweza kuibua falsafa ya elimu ambayo hadi sasa inafundishwa ulimwenguni kote. Na katika falsafa yake kitu kimojawapo ambacho alikuwa anakiongelea ni elimu ya kujitegemea, ambayo sasa hivi tunaanza kuiona kwamba tena katika karne ya 21 inakuwa ni muhimu wake, kwamba elimu ambayo inampa mwanafunzi uwezo wa kujitegemea isiwe ni ya kinadharia tu. Kwa hiyo mimi kwa upande wangu nadhani kitu kimojawapo ambacho ametupatia ni kwamba ingawa sisi wengi hatumtambui, alikuwa ni mwanafalsafa wa elimu vile vile akiwa ndio.
Ni falsafa gani ambazo unazikumbuka kipindi cha yeye akiwa mwalimu?
Ndio hiyo nilikuwa nasema kwamba alitambua kwamba elimu ambayo tunawapa watu isiwe imetengana na ule uhalisia wa jamii na uhalisia wa maisha yao. Kwa hiyo mwanafunzi anaposoma au anapata elimu aweze vile vile kuisaidia jamii au kujiendeleza yeye mwenyewe katika ule uhalisia wake. Ndio maana tulikuwa tuna elimu ya kujitegemea, nasema mtoto wa mvuvi ajifunze vile vile kuvua samaki lakini kwa njia ya kisasa.
Kwa njia ya kisasa.
Yes, na ndio sasa hivi tunaona tena tunaingia tena kwenye elimu ambayo inamsaidia mtu kumwezesha apate tunasema umahiri.
Umahiri. Kwako Dr. Bakuza.
Naam.
Unadhani ile nini anasema nafasi ya Mwalimu Nyerere katika taaluma kwa mtizamo wako ni ipi? Taaluma hii ya elimu ambayo tunaizungumzia leo.
Ni kweli. Kwanza yeye mwenyewe alijitanabahisha kama ni mwalimu, na ndio maana hata baada ya kuwa rais alitamani na alisisitiza kwamba aitwe Mwalimu Nyerere. Kwa hiyo yeye hakutaka kusema kwamba kama ambavyo tunaona labda sasa hivi watu wanakwenda zaidi kwenye mheshimiwa, ndugu, nani, lakini yeye alitaka abaki kuwa mwalimu, kumaanisha kwamba mwalimu ana kazi kubwa na jukumu kubwa sana. Na wakati fulani nafikiri baada ya kuwa amestaafu alisema yeye mwenyewe kwamba kazi ambayo anaamini anaweza kuifanya vizuri zaidi ni kuelimisha. Kwamba kauli zake, hotuba zake na yote aliyoyafanya yeye ilikuwa ni kuelimisha jamii aliyoishi nayo. Sasa sisi kama Tanzania, na ukisikiliza hata hotuba zake za sasa, ukisikiliza tu unaona kwamba unapata elimu. Ilikuwa si ya kuambia watu mambo ambayo hayawezekani, kama alivyosema Veronica hapa kwamba alikuwa anajaribu kukuletea hali halisi. Tutafakari sisi kama Tanzania, tuangalie tunatoka wapi tunaenda wapi. Elimu ya ujamaa na kujitegemea ilikuwa na lengo la kwamba Tuishi pamoja kama ndugu, lakini wakati huo huo kila mmoja aweze kujenga dhana ya kwamba anapaswa kujitegemea. Kwa mimi nikiishi na Veronica tunafanya kazi pamoja, namtegemea yeye, ananitegemea mimi katika kufanya kazi, lakini bado ninahitaji kujitegemea.
Bado
Kwa hiyo dhana ya kujitegemea ianze na mtu mmoja mmoja, na nafikiri hicho ndicho alichosema kwamba yeye kwa miaka yote aliyotawala, anasema kama hawakunielewa basi ni kwa bahati mbaya, lakini nilikuwa nimetaka kujenga jamii ya watu wanaojiamini ambao wanaweza kujitegemea.
Kwa nini unadhani alipenda Mwalimu Nyerere na alitaka jamii imtambue yeye ni mwalimu?
Swali zuri sana. Tuanze labda na mwalimu. Mwalimu, kazi ya mwalimu ni kumsaidia mtu kujitambua na kuona huko anakokwenda. Kwa hiyo unapokuwa sisi walimu kazi yetu tunayofanya kubwa zaidi, labda tofauti na watu wengine, ni kwamba kumfanya mtu kwanza yeye ajitambue yeye ni nani, lakini pia aone kwamba hapo alipo anaweza kutoka akaenda hatua nyingine. Kwa hiyo yeye alitamani watu wote watambue mchango wa mwalimu, kwamba mwalimu ni mtu muhimu sana katika jamii yoyote. Tukiishi bila mwalimu, yani tukiishi na mtu ambaye hawezi kukuelekeza kwenda hatua nyingine, tunakuwa tuna upungufu katika maendeleo yetu. Yeah.
Sarungi amesema hapo, Mwalimu Sarungi ni mwalimu na yeye
Yes.
amesema kwamba elimu aliyokuwa ikifundishwa kipindi kile ilikuwa inaendana na mazingira na uhalisia. Unafikiri hayo bado yako mpaka hivi sasa, ambayo mwalimu alipenda ndivyo hivyo watu watambue na jamii iweze kupata ile elimu ya kujitegemea? Ukiangalia ndo falsafa zake hizo ambazo alizikuwa akizipigania.
Sasa Veronica hapa amesema uhalisia, na unajua uhalisia unaenda na wakati na mahali. Kwa hiyo kuna vitu vinajitokeza katika jamii yetu, kuna vitu vingi vinaingia katika maisha yetu tunayoishi. Utaangalia kwa mfano, nitakwambia tu hata wakati ule wa enzi za mwalimu na sasa mambo mengi yamebadilika.
Mambo yamebadilika.
Lakini yanapobadilika na sisi tunapaswa tubadilike. Unaona kwa mfano hata sisi mashuleni mitaala inabadilika, sera zinabadilika na mbinu za ufundishaji zinabadilika, kwa sababu mahitaji na watu tulionao wanapobadilika lazima na sisi tubadilike. Kwa hiyo hata kama tunafundisha kujitegemea kwa wakati ule na sasa ni tofauti, kwa sababu ningeweza kusema tu mfano mmoja tu kwamba wakati ule tulikuwa na Radio Tanzania peke yake. Leo tuna Azam TV. Sasa tuseme tumekwenda hatua nyingine. Watangazaji walikuwa wanakaa kule studio hatuwaoni, lakini leo tunaweza kukuona hapa, tunakusikiliza na kukuona. Kwa mambo yanabadilika. Hata kama tunafundisha uandishi wa habari, kutakuwa na uandishi wa habari wa redio, uandishi wa habari wa magazeti, lakini na uandishi wa habari wa TV. Mambo yanabadilika.
Mambo yanabadilika. Mwalimu Sarungi.
Ndio.
Mwalimu alipenda, Mwalimu Nyerere alipenda swala la mwalimu abaki kuwa kama mtumishi wa umma, asiyekuwa na makando kando, asiyekuwa na masuala ya mambo ya ubadhirifu wa mali za umma. Lakini tunashuhudia hivi sasa mambo yanakwenda ndivyo sivyo. Nini ambacho tumepoteza? Nini ambacho wapi tumekosea?
Nadhani Sawa.
kama walimu?
Asante sana kwa swali lako, na ni kweli nadhani hata enzi ambazo Mwalimu Nyerere alikuwa amesema hayo ilikuwa ni enzi tofauti hata hapa nchini kwetu. Kwa kuwa nadhani watu wote, watumishi wote wa umma walikuwa wanatakiwa wasiwe na makando kando na wawe ni watu ambao wanahakikisha kwamba mali ya umma inatumika vizuri. Nadhani kwa sababu ya zama, siku hizi kunakuwa na ule mtazamo kwamba ukiwa na mali ndio mtu wa kuangaliwa katika jamii. Kwa hiyo lazima tukubaliane kwamba kazi ya mwalimu ni kazi popote duniani, ni kazi ambayo ni kazi ngumu, na kwa kusema kweli haiwezi kulipwa sawa na kiasi cha kazi unachoweka mle ndani. Kwa kuwa fikiria, mtoto alikuwa hajui kusoma na mwisho wa mwaka watoto 70, 80 umewezesha kusoma na kuandika. Wakati wazazi wengine mtoto mmoja tu, lakini wanapata shida naye. Lakini hata hivyo zamani nadhani walimu walikuwa wanaweza kupata hela kidogo ambayo inajitosheleza na jamii ilikuwa haiwaonyeshi vidole. Siku hizi unakuta kwamba kama huna hela unaonekana kama mtu ambaye huthaminiki. Na hivyo basi hata walimu sasa inabidi waanze wanadhani wanasukumwa wengi, sio wote. Kuna baadhi ya walimu wanasukumwa kusema kwamba basi hata na mimi nijikwamue kidogo kiuchumi, hata mimi basi niwe na kitu, labda niwe na bodaboda au kitu kama hicho. Lakini ningependa kusema kwamba hata hivyo, ingawa tunapata lawama nyingi, lakini kuna walimu wengi sana hapa Tanzania ambao wanajitolea bado, wana ule uzalendo kwamba mwalimu anaweza akafundisha darasani na baada ya pale akatoka akabaki na wanafunzi wale ambao anajua wanasuasua, hawaombi hela yote, Tena kuna walimu wengi na wafahamu wanaingiza hela mkono mfukoni, wanawanunulia watoto chakula kwa sababu wakiwaambia wabaki baada ya vipindi hawataweza kusoma. Kwa hiyo bado kuna ile dhana, lakini nadhani ni jamii ambayo inawashawishi kwamba wewe ni mwalimu huna hata kitu. Kwa hiyo mwalimu anasema ngoja na mimi jitahidi niwe na duka au na kitu fulani. Lakini sio sidhani kama ni wote au kupenda kwao, kwa sababu mwisho wa siku kama unataka kuwa tajiri, nadhani hata ukiwa mwalimu hautafika malengo yako.
Dr. Bakuza, Walimu ni wito ndo alikuwa anasema namna hiyo.
Naam. Naam. Ni kweli mpaka sasa ni wito.
Ni wito.
Na kwa kweli kama alivyosema aliyetangulia kuongea hapa, ukitaka kujua ni wito, ni kushauri tu, ukipata shule ya msingi yote ambayo yuko barabarani hapa, uchepuke tu uingie na uombe kuingia darasa la kwanza au darasa la pili, ukute mwalimu anafundisha, utagundua kabisa kwamba ni wito, kwamba hawa watoto ni wadogo, wana mahitaji mengi sana. Ni tofauti, yani watoto wako wengi na wote wanamtegemea huyu huyu mwalimu mmoja kuwafundisha na kujua hayo anapaswa kuyajua. Lakini sasa twende kwenye wito, kazi za wito ambazo tunazijua. Na sitaki kuzitaja hapa, lakini kazi ya wito maana yake ni kwamba wewe ufanye kazi ya wito, lakini mahitaji yako mengine yanabaki. Huyu mwalimu anahitaji kula, anahitaji kuvaa, anahitaji kutibiwa, anahitaji kusomesha, anahitaji mahali pa kuishi. Na vitu vyote hivi vinatokana na mshahara huu anaopata akiwa kazini. Sasa ni wito, na kama tungevijadili vizuri sana, uangalie kwa mfano zamani shule ikijengwa nyumba za walimu zilikuwa zinajengwa. Sasa hivi shule zinajengwa hakuna nyumba za walimu. Walimu wanaishi wapi? Mwalimu anaishi Bunyokwa, anafundisha Bunge shule ya msingi. Anafanya magari mangapi kufika shuleni? Analipa nauli shilingi ngapi? Kwa hiyo sasa unaweza kuona kwamba ni wito ndio, lakini kama ni wito, mazingira yanayomzunguka mwalimu bado yanampa changamoto zile zile.
Tuwatengeneze mazingira
Akipigiwa simu sasa hivi mwanae anaumwa nyumbani, unaona anapaswa kurudi nyumbani kwenda kumpeleka hospitali. Kama hana bima ya taifa mtoto hawezi kutibiwa. Na akiwa na bima ya taifa atakwenda pharmacy. Pharmacy kama hakuna dawa hawezi kuna gesi ikiisha nyumbani ananunua vile vile kama alivyonunua mwanasheria, kama alivyonunua daktari, kama alivyonunua mtu mwingine. Kwa hiyo gharama ni zile hizo za maisha, unaona. Kwenye daladala unajua hawana ile ya kwamba wewe kwa sababu ni mwalimu ulipa kidogo. Kiongozi wetu hapa alijaribu kusema wavae vitambulisho, lakini sijui vilishia wapi. Lakini sasa ni nchi nzima wanaweza kufanya. Je, ni sustainable hiyo? Kwamba ni endelevu unaweza kuifanya. Kwa hiyo ni wito, na kwa mfano mimi ningeshauri kwamba kama tungekuwa tunaweza kufanya vizuri sana, walimu wapewe, wajengewe mazingira ya kuwafanya wasiwaze. Tulipokuwa tunajenga nyumba za walimu mashuleni pale, ni kwamba mwalimu atoke nyumbani anaingia darasani pale pale. Yaani hawazi nitapanda daladala saa ngapi, watoto ndio wanakuja shule wanamkuta mwalimu yuko pale pale. Sasa anasafiri kilomita 27 kuja shuleni, alafu akifika amechoka, aanze kufundisha watoto hawa. Alafu saa 7 sasa anapaswa, mimi nilikuwa naangalia walimu, sisi tunaingia madarasani, bahati nzuri tunaona walimu ana madaftari 100 ya kusahisha
yenye miandiko tofauti tofauti,
maswali matano matano, madaftari 100 ni maswali 500. Na kila kusahisha ni kufanya maamuzi, nimpe nimkoseshe, nimsahishe nimwelekeze. Kama unafanya darasa la kwanza unafundisha mwandiko kwamba hapo unapaswa uandike hivi, unapaswa uandike kwenye mstari hapa, ni wito huo. Unaona? Kwa hiyo bado kama alivyosema, mimi nikifika kwa walimu wanawaambia kwamba message ambayo wanawaambia walimu mara nyingi ni kwamba mbarikiwe sana.
Mbarikiwe sana.
Yes.
Sawa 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 mwalimu Bakuza. Zamani, miaka zamani, mwalimu alikuwa akionekana kama kwa Kiingereza wanasema role model.
Naam.
Wengi walikuwa wakivutiwa sana kwenda kwenye field kwa sababu akipita amevaa shati lake safi, smart na bakora yake hapa, mwalimu. Kwa hiyo watu wengi hata mwalimu Sarungi hapa alivutiwa kwenda kwa walimu kwa sababu ya kule hii fani ilikuwa ikipendwa sana. Wapi sasa hivi tumekosea, watu wengi inaonekana hawapendi fani hii ya walimu.
Kwanza mimi ni washukuru walimu ambao bado wako kazini wanafundisha, na ninaweza kukwambia kwa uhakika kabisa kwamba walimu wengi sasa ni tofauti na zamani. Walimu kwa kweli wanajitambua, ukiangalia jinsi wanavyovaa, ukiangalia wana vyombo vya usafiri wengi kabisa. Ukienda mashuleni hata kama hakuna magari utakuta pikipiki zipo. Baiskeli za zamani zilikuwa ndio nyingi, lakini sasa angalau kuna pikipiki. Walimu wanajenga nyumba, walimu wameanzisha Vikoba, wanasaidiana kwa sababu wamegundua ni wao wenyewe wakijisaidiana wao wenyewe wanaweza kufanya vizuri sana. Sasa dhana hii ya imepotelea wapi? Nafikiri imepotelea kwenye ambacho alisema Mwalimu Veronica hapa kwamba tumekwenda kwenye uchumi zaidi, kwenye heshima yako inakwenda na kipato na sio kazi unaoifanya. Unafanya kazi gani? Kwa mtu anasema okay, huyu anaweza kumtisha fulani akafanya nini? Anaweza kupata yani unajua ile unaweza kupata zaidi ya kile unacholipwa kwenye mwisho wa mwezi. Watu wengi wanaangalia hivyo. Mwalimu hana safari, mwalimu hana semina za kwenda, mwalimu hana miradi ya kusimamia, mradi wake ni darasa hili hili ambalo lenyewe halizai. Sasa kwa mfano kama sasa hivi serikali imetusaidia ni elimu bila malipo, unaona. Sasa hapo ndio kabisa unajua mwalimu kazi yake ni mpaka mwisho wa mwezi. Kwa hiyo hiyo ndio inayofanya watu waweze kufikiri kwamba ualimu hauna sifa.
Hauna sifa.
Lakini nikwambie kabisa kwamba, na niombe sasa nitumie nafasi hii kwa ruhusa yenu kabisa, Azam TV mmetupa nafasi ya kuongea. Tuseme wale ambao wanaongea sauti zao zinasikika na zinaleta msukumo mzuri sana. Wazungumze na waonyeshe umuhimu wa taaluma ya walimu. Baba wa Taifa hata alipokuwa rais alisisitiza kuwa mwalimu na alionyesha umuhimu wa elimu yenyewe. Unaona? Sasa tuwaombe tu na wengine wanaposimama kuongea, kusifu na kushukuru na kupongeza, wapongeze walimu na kuwatia moyo. Kwa sababu hiyo inaanza na kauli zenyewe. Tunasikia viongozi wetu wakisema nini. Ikiwa wanasifia watu wengine lakini walimu hawasifii. Mtu mwingine hawezi kukusifu, unaona? Lakini walimu wenyewe wanapojitambua na wenyewe wakajiona wako vizuri. Hiyo nayo inaongeza sifa na inaongeza nani, mvuto wa kwa mwalimu.
Mwalimu Saruni, Kwako mtazamo wako ni upi kuhusiana na hili swala la watu kubadilisha mitazamo na fikra zao katika fani ya walimu?
Ndiyo. Nadhani alivyoongea mwenzangu Dr. Bakuza ni kweli kwamba inaanza na wale ambao wana sauti katika jamii. Mimi nashukuru sana kwamba jana tulipokuwa tunasherehekea siku ya walimu duniani, kauli mbiu ya mwaka huu ilikuwa ni walimu vijana kwa mustakabali wa taaluma. Ndio kauli mbiu ambayo imetolewa na UNESCO. Na tulifarijika sana kusikia kutoka wanafunzi wa shule za msingi ambao walikuwa wameandika insha za kusema kwamba kwa nini ningependa kuwa mwalimu. Na sababu mojawapo ilikuwa ni kuhusiana na Mwalimu Nyerere. Alitolewa kama mfano kwamba wao nao wangependa kuwa mfano, ni kitu cha heshima. Na tumesikia vile vile kutoka walimu Tarajali kutoka Vikindu. Kwa hiyo tunajua kwamba wapo watu ambao bado wanavutiwa na hii fani ya walimu. Nakubaliana kabisa na Dr. Bakuza kwamba jamii ndio ambayo ingeweza kuonyesha kwamba wanathamini kile ambacho walimu wanafanya, kwa sababu kwa kusema ukweli, fani ya walimu mimi naipenda sana, na sasa hivi ninafanya kazi na walimu. Kitu kimojawapo ambacho walimu unakusaidia ni kwamba unamwezesha mtu kutoka pale alipo, alivyosema Dr. Bakuza, kujitambua na kusogea hatua nyingine. Wewe faraja yako ni kwamba yule mtu alikuwa nacho ndani yake na ameweza kusogea. Hiyo ndio faraja ya mwalimu, kuona wanafunzi wako wamefika mbali. Na nadhani kuna watu wengi, watoto wengi ambao wanajua hilo na wanalitambua na wangependa kuwa walimu. Lakini sasa ile sauti ya jamii inasema, ah, unataka kuwa mwalimu, kwani umeshindwa kabisa, hakuna kazi nyingine unaweza kufanya. Nadhani tungekuwa tunakuwa na siku kama hiyo, siku ya walimu duniani, ambapo hata siku moja moja tunaongea kuhusiana na walimu ambao wanafundisha katika mazingira magumu, lakini wameweza kupiga hatua nzuri. Na ndio pale tulipokosea sawa, waonyeshe, lakini nadhani lawama zingekuwa chache kidogo na pongezi zingekuwa nyingi kidogo, hata watu wangeweza kuvutiwa. Kwa hiyo nadhani ni hiyo, ninakubaliana naye kabisa kwamba wenye sauti waongee na wasiwakatishe tamaa wale ambao wanataka kuwa walimu.
Wenye sauti wazungumze. Sawa sawa. Kuna mahusiano ya walimu na wazazi. Hapo sasa tujikite kwenye mahusiano ya walimu na wazazi. Mnahusiana kwa kiasi gani ili kumwezesha mwanafunzi kujifunza katika mbinu mbalimbali na kuweza kufikia lengo lake?
Hilo sasa ni muhimu zaidi.
Sawa.
Wazazi wanamzaa mtoto, wanamlea, na tunasema walimu, wazazi ndio walimu wa kwanza wa mtoto. Lakini tuseme mtoto anapofikisha miaka 4, 3, 4, hasa kwa mjini huku, lakini tuseme umri ule wa kwenda shule miaka 5, ambao tuseme ni umri rasmi wa kwenda shule ya awali, ambako kote hata vijijini wanaenda.
Saa 1 asubuhi mtoto anatoka nyumbani, atakaa shuleni masaa 8. Katika siku kutwa nzima masaa 8 anakaa shule mtoto. Kwa hiyo anayekaa na mtoto huyu ni mwalimu, sio mzazi. Kwa hiyo huko hafundishwi kusoma na kuandika tu. Ukienda kule darasani wanafundishwa mpaka kufunga viatu, wanafundishwa mpaka kukohoa uweke mkono, ufunika mdomo, wanafundishwa mpaka kwenda haja ndogo na haja kubwa na vitu vingine na hata kuongea. Kwa hiyo walimu hawafundishi tu, wanalea pia. Sasa kinachotokea ni kwamba mzazi anapomleta mtoto shule anaona mwalimu afanye kila kitu na ni wajibu wake na hakuna ile ya kushukuru. Lazima niseme hiyo kwamba kama tungethamini kwamba mimi ni mzazi ninalea, lakini ni mwalimu analea na kunifundishia mwanangu. Kwa hiyo tunapokuwa na lugha ya pamoja, lugha inayofanana, kwamba mwanangu anajua hii shule, wazazi wangu wakijua na shule ikijua, kuna shida hapa. Unaona, kinachotokea ni kwamba hakuna mawasiliano. Walimu, mwalimu akipiga simu nyumbani, kwa mfano siku hizi kuna simu au akiandika barua, mzazi haji shule. Haji shule bwana, mnatuchosha bwana, sisi tuna kazi nyingi za kufanya. Wakija shule, wakiitwa kwenye wakija shule tu, tuambie haraka haraka, sisi tuna kazi za kufanya. Sasa mnapokuwa na haraka haraka za kufanya, huyu anakuita kwa ajili ya maendeleo ya mwanao. Kwa hiyo sisi, mimi nafikiri umuhimu ambao tungependa kuhamasisha sisi kama sisi tunafanya kazi na walimu na sisi ni walimu pia, tungetamani zaidi kwamba wazazi wathamini mahali ambako watoto wao wanakwenda kushinda. Wajue mazingira ya shule kwa watoto wao wanakosoma. Wajue changamoto zilizopo, na changamoto zingine si lazima serikali zile ije kuzitatua, zingine zinaweza kutatuliwa na wazazi. Choo kina ufa, wazazi wanaweza kuchanga wakaziba choo hicho. Darasa lina shimo darasani. Kuna wazazi wengine ni mafundi, wanaweza kuja wakarekebisha pale, hahitaji mpaka mkurugenzi alete fungu kutoka halmashauri ije kutengenezwa, lakini ni kwa kiasi gani wazazi wako karibu na shule. Unaona, sasa mwalimu mkuu akiitisha mkutano wa wazazi, yani wakija hapo ni dakika 5 tu wanataka kuondoka, hawataki kukaa na shule kuongea. Kwa hiyo mimi nadhani kubwa zaidi taaluma ya mtoto inatokana na mahusiano mazuri kati ya mwalimu na mzazi. Kama mahusiano sio mazuri, na tafiti zimeonyesha kama mahusiano sio mazuri, kama mimi sijui kinachotokea shuleni kwa mwanangu na kama shuleni hawajui kinachotokea nyumbani, hapa kuna breakdown, na hapa matokeo haya ndio yanayotokea kwamba watoto wengi wana mianya inatokea. Mtoto anaingia darasa la 3 hajui kusoma na kuandika, anaingia darasa la 7 hajui kusoma na kuandika, mzazi hajawahi kujua, shule inajua, mzazi hajui. Lakini wangeweza kuwasiliana, ingeweza kuwa tatizo limerekebishwa mapema sana.
Mwalimu Sarungi, Mwalimu Bakuz amesema vizuri kuhusiana na mahusiano ya wazazi na walimu.
Ndio.
Wewe ni mwanamama, tueleze wewe mahusiano hayo kati ya walimu na wanafunzi kwa upande wako na wazazi.
Ndio. Yes.
Walimu na wazazi.
Yes, nafikiana naye kwamba ni muhimu sana kwamba malezi ya mtoto yawe na mwendelezo. Na ninashukuru kwamba walimu kwa sasa hivi wengi wametambua hilo, kwamba hatuwezi sisi kufanya kazi yetu peke yetu, hata kwenye shule za ambazo ni za kulala, I mean, boarding schools.
Boarding
Lakini tunaongelea sasa hasa hasa hizi shule ambazo ni za kwenda na shule za kutwa. Lazima kuwepo na mahusiano mazuri na walimu wengi wangependa kuwa na mahusiano mazuri na wazazi. Na nadhani bado tunadhana kwamba mwalimu anaweza kufanya vyote. Pengine kama wazazi hatujatambua kazi kubwa na pana ya mwalimu ni nini. Na nadhani hiyo ndio maana ni muhimu kwamba tuione kwamba tunafanya kazi kwa pamoja, kwa sababu sisi tunaamini kama walimu, tunaamini kabisa kwamba hii kazi tunaifanya kwa pamoja. Na najua kuna wengine wanasema hata kazi za homework wanasema nitamtafutia mwalimu mwingine, lakini kuna vitu vingine unaweza kumsaidia mtoto. Kwa mfano kama ni kitu cha nyumbani, wewe umemlea tofauti na shuleni, basi anakuambia mwalimu aliniambia hivi, sisi tunafanya hivi, jaribu kujua ni kwa sababu gani. Kwa hiyo mimi nadhani kuwepo na mahusiano mazuri, na mimi ningetoa labda wito kwa wazazi kwamba wasione kwamba wanapoitwa shuleni kwamba walimu hawataki kufanya kazi yao. Ni kwamba wanataka kufanya kazi yao vizuri zaidi kwa manufaa ya mtoto. Kwa sababu malezi ya mtoto ni kwa ujumla wake holistic, sio kipande kipande.
Sasa wapi tuna misi? Kwa nini hayo mahusiano yasiwepo kama umuhimu wake ndio huo?
Sasa mimi naweza kuchangia hapo, samani kidogo.
No, of course, of course.
Dr. Bakuza, changia.
Nichangie tu hapa kwamba unajua wazazi wanafikiri kuitwa shule ni kuitwa kuchangia. Sasa mtu kwa mfano sasa hivi Kuchangia fedha na hasa fedha.
Kuchangia nini? Kuchangia fedha.
Sasa kwa mfano na awamu hii ya sasa serikali imesema vizuri sana kwamba ni elimu bila malipo. Sasa wazazi wanasema sasa serikali imeshasema elimu bila malipo, mnatuita kufanya nini tena? Jamani, serikali imeshamaliza kila kitu, si
Muendelee tu.
Muendelee tu, yani unajua, lakini vitu vingine si pesa, vitu vingine ni mazungumzo tu. Unajua sisi tumefanya mikutano na samani na wazazi tena hapa hapa Dar es Salaam ya kusema wazazi, sisi tunataka tuongee na nyinyi, hawa walimu wenu walimu wa watoto wenu wana kazi kubwa. Kwenda darasa la watoto zaidi ya 20 na mwalimu inabidi afundi kila somo unalofundisha lolote lile lazima uwe na zana, na hasa madarasa ya chini. Sasa zana hizi za kufundishia ambazo kila mtoto inabidi awe na zana, tukisaidiana kuzitengeneza tunamrahisishia kazi mwalimu. Na wazazi wanasema kwa nini msituambie tuchange shilingi ngapi tununue bwana? Sema, lakini utanunua kila siku? Ukitengeneza ni vizuri zaidi, na ukitengeneza hata nyumbani unamtengenezea. Kwa sasa mpira si karatasi hii ya kutengeneza box nyumbani unazo, unaweza ukakata na mwanafunzi mkakaa nyumbani, akaja akasema mwalimu ametuambia tutengeneze box, ukakaa na mtoto wako mkakata nyumbani ukatengeneza. Kwa hiyo mnajenga mahusiano, na mahusiano haya yanakwenda zaidi kwamba kwanza mtoto anaona unathamini makuzi yake, unathamini elimu yake, na huku anakutegemea, kwa sababu asipokutegemea mwanzo, kama ni anachosema mwalimu Veronica hapa kwamba mtoto anakuja na homework, anasema okay, nitakuletea mwalimu akufundishe. Yaani hata vitu vidogo tu ambavyo ni moja kujumlisha mbili, mletee mwalimu amfundishe, basi mtoto anajenga dhana kwamba wewe mzazi haupo tayari kwenye maendeleo yake. Na tukae tukijua kwamba sisi siku zote tuna uwezo. Kuna vitu vingine havihitaji pesa, ni kuongea tu na mtoto, kukaa na muda na mtoto. Sasa haya yanatokea pale unapokuwa unajua shuleni wanajifunza nini, kwa sababu sisi tunachofundisha, sisi tunafundisha walimu na tunafanya tafiti za walimu, lakini tunachozungumza ni kwamba elimu isiishie darasani, iende kwenye viwanja vya michezo, iende mpaka nyumbani. Kwa mtoto maarifa haya anayoyapata nyumbani, shuleni hawezi kuyapeleka mpaka nyumbani. Na unajua hii ndio ilikuwa concept ya Mwalimu Nyerere kwamba elimu sio vyeti, elimu ni kuitumia huko anakoenda. Mtoto amejifunza hiki, anawezaje kukitumia nyumbani kwao? Sasa ikiwa hatuwezi kushiriki sisi, hatuwezi kujua ni lini mwanangu anaweza kufanya nini nyumbani kwangu.
Sawa sawa. Mwalimu Sarungi lakini nilikuwa na ulikuwa unataka kuchangia mwanzo kabla mwalimu.
No, nilikuwa nakubaliana naye kabisa kwamba nadhani ameongea point moja muhimu sana kwamba tunapoita wazazi au wazazi wanapoitwa, sio kwamba wanahitajika kuchangia fedha, ni ile kuonyesha kwamba na mimi ninajali elimu ya mtoto wangu. Lakini ningependa kuongea kitu kimoja ambacho watu wengi, wazazi wengi wanasema hivi kwamba mimi sijasomea ualimu, labda mtoto wangu anasoma Kiingereza, mimi sijui Kiingereza. Yaani, tafiti zimeonyesha kwamba hata wazazi wasiojua kusoma na kuandika, kwa kukaa na watoto wao na kumwambia mtoto, hebu niambie leo umejifunza nini? Anakuambia nimejifunza Juma na Rosa. Anamwambia kaa nisomee. Kile kitendo cha kukaa na kumsikiliza mtoto wako tayari umempa moyo, umempa motisha. Sio lazima mzazi ajue awe ana elimu ya juu sana ili kumsaidia mtoto wake, kwa sababu wazazi wengine wanadhani kwamba oh, labda mimi sina hiyo elimu, sayansi labda ni ngumu sana. Sio, ni kuonyesha kwamba unajali kwa vitu vidogo vidogo kama hivyo, unamtengenezea vichezeo, unamsikiliza, unamuuliza kuna kitu gani, na kama amekwambia leo nimejifunza kitu fulani, je, tunaweza tukakitumiaje nyumbani?
Sawa sawa. Kuna swala lingine sasa hapo katika hapo tulikuwa tunazungumzia mahusiano ya walimu na wazazi. Sasa kuna mahusiano ya walimu na wanafunzi. Wakati mwingine mahusiano hayo inakuwa tabu sasa, inapelekea mpaka mtoto anapata ujauzito, vitendo ambavyo si vizuri hata kuvisema wakati mwingine. Shida iko wapi?
Sasa niseme hivi kwa walimu na walimu kuna miko ya walimu wanaita kwa Kiingereza wanasema ni professional code of conduct. Mwalimu anafundishwa kwamba anawajibika kwa kwanza, mwalimu anawajibika kwa taifa, kwa mwajiri wake, kwa mtoto na kwa jamii Anayoishi nayo. Unaweza kuona kwamba wajibu wa mwalimu hauishii kufundisha hesabu na nini, unaenda mpaka kwenye jamii unayoishi nayo. Sasa tuchukue kwamba mwalimu jukumu analokuwa amepewa pale ni la kulea kwa mzazi, kwa mlezi. Swala la mahusiano ni kwamba unakuwa umeenda nje ya miiko ya kazi. Hakuna mahali kwenye mafunzo ya ualimu unakofundishwa uende ufanye mahusiano na watoto. Kwa hiyo mahusiano yanapofanyika, mimi niseme tu yachukuliwe kwamba ni kosa la kitaaluma, na walimu wamefundishwa vizuri vyuoni kote walikosoma walimu wamefundishwa. Mtu yeyote akifanya ni kosa tu, na lichukuliwe kama ni kosa kabisa kwamba linatokea, lakini ziko nafasi ambazo haya mambo mengi yangeweza kuzuilika. Shule hasa na hii wazazi wanaweza kuchangia sehemu kubwa kama wanaweza kuwa wako karibu na watoto wao. Unaona, kwa sababu wasiachiwe walimu peke yao kuamua, wasiachiwe. Unajua, lazima ujue kinachoendelea, hata kama ni binti yako hata kama ni kijana wako wa kiume, kwa sababu sasa matatizo sio ya watoto wa kike peke yao. Tunaenda mpaka kwa watoto wa kike, wa kiume. Sisi tuna watoto wa kiume wengi, tunaona matatizo haya yanakwenda mpaka kwa watoto wa kiume sasa hizi. Ni kujua mabadiliko ya mwanao na makuzi yake yanakwenda vipi, lakini ni kwa kiasi gani unaongea naye, kwa sababu hata tunayozungumza, anamwamini nani na anamsikiliza nani zaidi. Akimwamini mwalimu na akamsikiliza zaidi, iko hatari kwamba anaweza kumwambia hata vitu ambavyo anajikuta hawezi kusema hapana, kwa sababu amemwamini mno, amemwamini sana na anamuona huyu, kupitia huyu mimi naweza kwenda hatua inayofuata. Lakini kama anamwamini baba yake na mama yake na familia yake, mwalimu akimwambia atasema hapana, atasema hapana, kwa sababu nao ataona no, nitamwambia mama, nitamwambia baba hili. Lakini kama anajua hawezi kuja kulisema nyumbani, nao akilisema nyumbani majibu yanakuwa wewe ulianzanzaje mpaka ukazoeana na mwalimu. Unajua kama hatuangalii mahusiano yetu sisi wazazi na watoto wetu, ndio yanapelekea kwamba haya yanatokea. Lakini ukiwa karibu unaweza kuyabaini haya.
Lakini Mwalimu Sarungi, jambo hili ni kubwa kiasi gani? Haya mahusiano ya walimu na wanafunzi ni kubwa kiasi gani katika jamii yetu hapa?
Yaani nadhani, sidhani kama kuna utafiti rasmi ambao umefanyika, lakini Tunalisikia, of course tunalisikia, na tungependa tu kwamba watoto wetu wangewezeshwa zaidi kwa kuwa na mahusiano mazuri na wazazi wao.
Lakini unalisikia hilo jambo.
Kuna watu ambao wanatoa ushauri na saha, kwa hiyo tunajaribu kuwaelimisha kwamba iwapo umetokea jambo kama hili, naomba uongee, useme hili jambo sio jambo ambalo linakubalika katika miiko. Kazi ya walimu ina miiko yake, nadhani taaluma zote, lakini miiko ya kazi ya walimu ni yako, yani ni dhahiri sana na kila mtu anayafahamu. Nadhani tatizo linakuja hapo kwa sababu hii haitokei katika fani ya walimu tu, inatokea katika fani zingine vile vile. Nadhani fani ya walimu tatizo lake ni pale ambapo mwalimu amepewa mamlaka ya zaidi kwa sababu Ya ulezi.
Ya ulezi.
Kwa hiyo mwanafunzi anadhani kwamba siwezi kwenda sehemu nyingine. Na ndio mwalimu lazima uwe karibu na wanafunzi wako, usiwe ile kwamba unakuwa mkali kiasi cha kwamba wanafunzi wanakuogopa, lakini of course mahusiano yako lazima yawe ya katika misingi ya kitaaluma, professional. Wewe ni mzazi. Najua hata katika jamii yetu tumesha kusikia vitu vya kusikitisha kwamba mzazi anamfanyia kitu mtoto wake, lakini hiyo si kitu ambacho tunakitegemea, na nadhani ni kwamba tunapoanza kujadiliana na kuongea miiko ya kazi yetu, hiyo inaweza kusaidia. Kitu cha kusikitisha sasa, na hiyo ndio maana ni kwamba mwalimu ni kioo cha jamii.
Kweli.
Na mmoja akifanya kosa, hilo ndio litajulikana. Ni mwalimu anaenda anawanunulia watoto chakula kwa sababu hamna uji siku hizi shuleni. Hilo jambo halisemwi, lakini mmoja akikosea, hilo sasa litasemwa na watu wote. Kwa hiyo ni jambo la kusikitisha sana, lakini ni katika miiko ya kazi yetu. Lakini nadhani tatizo kubwa ni pale ambapo mwalimu anapewa mamlaka kubwa sana, kwa hiyo watoto wanadhani kwamba hawana sehemu ya kwenda, na suluhisho ni hiyo.
Tutarudi tena walimu wangu kwamba kwa nini sababu gani zinampelekea mwalimu akumbwe na mfadhaiko kiasi hiko? Tunapumzika kidogo na kisha tutarejea tena huku tukitafakari kwa kina. Asante sana, tutapumzika kidogo na kisha tutarejea tena katika Mchaka Mchaka asubuhi. Kipindi ni Morning Trumpet. Mimi ni Jamal Hashim.